Sasa hivi tuko katika mchakato wa kutunga sheria itakayolinda taarifa binafsi, kwamba leo kwa teknolojia hii mtu anaweza kuchukua taarifa zako zote na akazitumia anavyotaka. Tumeshuhudia hapa nchini wakati mwingine mtu anakwenda anaingilia privacy ya mtu, anachukua taarifa zake anaziweka hadharani, wakati mwingine zina madhara yake. Kwa hiyo kama serikali tunakamilisha sasa mchakato. Wenzetu walishatangulia, baadhi ya nchi wametunga sheria inayolinda taarifa za watu binafsi. Inaweza kuwa taarifa za kwako binafsi, za magonjwa, za hili, lakini kuna swala la taarifa za makampuni pia, kwa sababu ziko siri za makampuni ambazo nazo ukiziachia tu kwamba mtu anaweza akazifikia akazitumia anavyotaka, unafanya nchi yako sio salama kwa uwekezaji. Makampuni makubwa yanayochakata data duniani yanataka yajue yakija Tanzania yatakuta cyber space ya Tanzania iko salama, kwamba atawekeza. Hayo makampuni makubwa mnayoyasikia yanakwenda kule ambako wanajua taarifa zao zitakuwa salama. Kwa hiyo kama serikali tumeshaanza mchakato, na bila shaka ndani ya miezi michache tutaitunga hiyo sheria ambayo itaeleza nani anakusanya taarifa gani, anaziweka wapi, anazichakata vipi, anazitumiaje, nani anawajibika nini, ili kila mmoja awe na hakika. Mtu binafsi awe na hakika taarifa zake ziko salama, makampuni yatakayokuja kuwekeza yawe na hakika taarifa zao ziko salama, taarifa za serikali na wengine. Na bila shaka tutapata sheria nzuri ambayo, kwa sababu wako wenzetu ambao wameshatangulia, tunajua mapungufu waliokutana nayo. Kwa hiyo ya kwetu itakuwa bora kuliko za kwao, na hivyo itaifanya Tanzania kuwa eneo bora la kuwekeza. Sasa tukiwekeza, maana yake tutatengeneza ajira, tutatengeneza solutions mbalimbali, kama vile leo Vodacom wamewekeza. Ukiacha kwamba wanaajiri vijana wetu wengi sana, wanalipa kodi, lakini wana develop solutions katika shughuli mbalimbali, ndio hizo nimezitaja, Mama, M-Pesa, Mkulima na zinginezo. Lakini pia wanajenga uchumi wetu. Mageuzi yoyote yanayofanyika kwenye teknolojia, lengo lake la msingi ni kuongeza ufanisi na kuboresha zaidi huduma mbalimbali zinazotolewa. Kama ulivyosema, huduma hii itakwenda kubadilisha, kuleta mapinduzi makubwa kwenye elimu kwa mfano, na bahati nzuri waziri wa elimu ameeleza namna ambavyo tunaweza kutumia teknolojia tukatumia rasilimali kidogo tukawafikia watu wengi. Lakini ya pili, kwenye sekta ya kilimo, na mtajua hapa tunakwenda kwenye kilimo kikubwa cha kisasa ambacho kitahitaji matumizi ya mashine mbalimbali, ambazo hizo mashine bila shaka zitaendeshwa na uwezeshwaji wa huduma kama ya 5G. Tunataka tulime eneo dogo lakini tupate mazao mengi lakini pia bora. Lakini kwenye afya mtajua tumeanza kutoa huduma kwa kutumia vifaa, kwamba leo tuna daktari yuko Marekani lakini anamtibu mtu aliyeko Tanzania. Tunataka hapa kwetu nchini ifikie wakati ambapo tuna daktari yuko Dar es Salaam anamtibu mtu yuko Zanzibar, yuko Mwanza, yuko Mtama kwangu kule, tupate huduma hizo. Lakini kwenye energy, kwenye nishati kwa mfano, tumeanza kuzungumza uwezekano wa kuwa na smart meter. Mfano, leo ukinunua luku ni lazima uchukue ile token uende ukaiingize kwenye mita yako nyumbani ndio umeme wake. Tunataka tutoke huko kwamba naweza nikanunua ikaingia mwenye mfumo, naweza nikawasha friji yangu nyumbani, naweza nikazima umeme wangu nyumbani, naweza nikazima nikafunga na kufungua geti langu nyumbani. Huko ndiko tunakotaka kwenda. Lakini kwenye governance pia tunataka tupunguze swala la mtu kusafiri kutoka Mwanza kuja kutafuta huduma Dar es Salaam, kwamba ana uwezo wa kuipata huduma yoyote anayoitaka, na yote hayo yatawezeshwa na uwepo wa huduma hizi. Ndio maana nikasema kwamba kwa kweli huduma hii ni game changer kwa maisha ya watu wetu. Wale ambao wamesha experience ni jambo kubwa. Na bahati nzuri Vodacom wametusaidia. Kwa mfano leo nimeweza kuongea na watu walioko Mlimani City na wakaniona niko Mlimani City wakati sikuwepo Mlimani City. Tunataka tufike huko ili tuokoe muda, tuokoe gharama ya mtu kusafiri wakati mwingine, lakini tuwafikie watu wote kwa wakati mmoja.